Anatuumba very unique. Kila mtu ameumbwa kwa namna yake ya tofauti. Na kila mtu Mungu amemwekea kitu ambacho kiko tofauti na mwingine. Kumfananisha mtu mmoja na mwingine ni kosa kubwa sana, kwa sababu Mungu hajatuumba hivyo. Na kila mtu ana character yake. Ndio maana si madirector tunapocast tunaangalia inborn character ya mtu, alafu tunaipiga ili kuweza kucheza vizuri. Kwa hiyo Mungu alimbariki. He was very talented. Very, very talented. Ukisema watu wajaribu kuigiza kama yeye ni ngumu. Ila kikubwa ni discipline na uvumilivu. Unaweza kuiga kwake. Kwa sababu ni mwigizaji wa siku nyingi sana, lakini ilimchukua muda kama waigizaji wengine kujenga jina lake ambalo tuko nalo leo. Huwezi kuanza leo na ukafanikiwa leo. Kila mtu ana muda wake na wakati wake. Muombe Mwenyezi Mungu, fanya kazi kwa bidii, utafanikiwa kwa wakati wako. You know,
Okay, JB, mara nyingi misiba kama hii ya watu maarufu hujitokeza kwa baadhi ya watu ambao pia huwa wanataka kuteka attention kupitia misiba hii. Nadhani pia wewe unakutana nazo sana hizi. Wewe ni kioo cha jamii, tunakutizama na imani wakati mwingine unatamani kulisemea hili kupitia vyombo vya habari, lakini pia huu ni wasaa mzuri kwa ajili ya kuzungumza hili. Ungependa kutoa wito gani kwa watu wa design hii, hata pia mastaa ambao pia mara nyingi wanakuja kwenye misiba kama hii na kupea kuteka attention?
above 50. Nimeshakula nusu karne. Sasa hii dunia yenu ya sasa hivi mmekuja kinamna nyingine. Labda ndio dunia ilivyowapeleka huko. Kwa hiyo hata nikiwakanya hamtasikia. Mimi nawaombea maisha marefu na yenye furaha tu. Kwa sababu hata nikisema ndio dunia ilipopeleka hivi kwenye mitandao. Kwa hiyo kwao ni platform. Ndio maana unaona hapa mna mitandao mingi, kila mtu anatafuta content ili aingize hela. Na wao pia wanakuwa wanatafuta content ili watu waone na waweze kutangaza biashara zao. So kwa dunia ilivyo, it's very hard kumkataza mtu kufanya kile ambacho anaona kiko sawa. Tuombeane heri. Dunia ni sehemu salama ya kuishi na kufurahi. Tupendane, tujumuike pamoja. That's all I can say.
Huwa zinakukera kwa namna moja ama nyingine?
Si sana, kwa sababu nakubali kwamba dunia ndivyo inavyowapeleka vijana hivyo, ila nikiona mtu mzima kama mimi anafanya hivyo ndio nashangaa. Ndio maana hata nyinyi mmewachukua muda mrefu sana mimi kukubali kunihoji, si ndio? Ndio. Kwa sababu mimi si mtu sana wa kuhojiwa hojiwa na kwenye mitandao, kwa sababu mmeshachafua. Watu wengi wanaona kwamba mtu akihojiwa basi anatafuta attention na nini. Kwa hiyo kwetu sisi watu wazima ambao kidogo tumekula chumvi, tunaona hivi ni vitu ambavyo sisi umri wetu umepitwa navyo. Kwa hiyo tunaangalia na kucheka.
Na unaona tasnia ikiwa imepata pengo la namna gani?
As I said before, ni pengo kubwa sana. Kuna watu wakiondoka ni mapengo hayazibiki. Wako very unique. Juzi mwaka jana nafikiri tumeongea na mama mwingine Bisonia. Hakutumika sana kwenye sanaa, lakini ni top performer naye. One of the best actors tuliokuwa nao. Bihindu. Umeona, unajua kuna wamama fulani huwezi kuwapata, yani ni ngumu sana kuwapata. Umri wao waliokaa na performance wanayoifanya ni ngumu. Kwa hiyo huyu ni mmoja wapo wa watu ambao replacement yake mimi siioni kabisa. Hata nilipomcast kwenye kazi yangu mpya, niliposhindwa kumtumia kwa sababu ya ratiba, iliniwia ngumu sana kupata mtu mwingine. Ni mmoja kati ya waigizaji wazuri na wakubwa ambao wamewahi kuigiza katika nchi yetu. Unaweza kuona kawaida, lakini hili ni pengo kubwa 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 sana.
Neno lako kwa wapenzi.
Huba bado ipo inaendelea, ingawa kiukweli tumempoteza mmoja kati wa Himil wa Huba. Ni kazi ya Mungu, tuipokee, tuendelee kuangalia Huba. Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Pole sana.
Asante sana.
Fredy alishajitengenezea watu wengine ambao walikuwa wanamfuatilia mbali na sisi familia. Ningependa kufahamu labda unaitwa nani, uhusiano wako sawa, ni baba mdogo, upo vipi na Fredy na kipi hasa kilichosababisha kifo cha Fredy?
Okay, nashukuru kwa jina naitwa Patrick Makongoro. Mimi ni baba mdogo wa marehemu, kwa maana ya kwamba marehemu anamuita mke wangu mama mdogo, na kijana ambaye tumeishi naye ambaye nafikiri tasnia ya filamu ni mwanafamilia wao pia. Lakini kwa bahati mbaya nikasema kila mwanadamu ana safari ya mwanzo na mwisho. Kwa kijana wetu Fredy kama mwezi miwili hivi alipatwa na changamoto ya moyo na pressure. Alipata changamoto mara ya kwanza akiwa katika shughuli zake za kikazi huko maeneo nafikiri ni Amburu. Akatibiwa matibabu ya mwanzo, baadaye akahamishiwa Dar es Salaam, Jakaya Kikwete, wakamfanyia uchunguzi wa kina, ndo akagundua hiyo shida ya moyo ambayo anayo na pressure. Basi wakamwanzishia kliniki ya dawa. Kwa akawa anaendelea na matumizi ya dawa takriban mwezi mmoja sasa. Lakini ilipofika juzi mida ya alasiri, pressure ikapanda. Ikapanda ghafla mpaka kwa taarifa za hospitali ikafika mpaka 240. Basi wakamkimbiza pale Moi emergency, akapokelewa, akahudumiwa. Lakini neno la mwisho ambalo pale aliweza kulisema tu, madaktari nisaidieni. Baada hapo alifunga kauli, madaktari wakaendelea na jitihada za kumhudumia. Basi katika vipimo vile vile kaonyesha kwamba ile pressure ilisababisha mshipa wa kichwani ukapasuka, damu ikasambaa kwenye ubongo. Basi lakini alivyotibiwa pale, baadaye walimhamishia, ilikuwa saa 10 aliingia pale Muhimbili. Lakini katika jitihada za matibabu zikaendelea, alipofika saa 7 usiku alimhamishia hospitali ya Mloganzila. Kule aliendelea kupatiwa matibabu mpaka siku ya jana mida ya jioni saa 12 ndipo Mungu alipomtoa kijana wetu, akapoteza maisha kwa changamoto hiyo ya maradhi ya pressure ambayo yalipelekea hiyo stroke kwenye kichwa, damu ikafuja kwenye ubongo, akaweza kupoteza maisha. Yeah.
Poleni sana.
Asante sana.
Kulikuwa na historia yoyote ya tatizo hilo la moyo labda mligundua kabla au ni kipindi kifupi hiki cha miezi miwili?
Kwa kweli hakuwa na historia hiyo. Hiyo changamoto ilianza within this period of 2 months. Yeah, ni karibuni tu, very recent. Kwa sisi wala tu expect kwamba changamoto ingekuwa kubwa kiasi hichi na kupelekea kukatisha maisha yake mapema kiasi hichi. Tulijua ni mtu ambaye atakuwa kwenye kliniki yake, ata recover, ataendelea na shughuli zake za kila siku za kiuchumi na jamii kwa ujumla. Yeah.
Kweli nakosa neno kwa sababu kama ulivyosema kaugua kwa kipindi kifupi sana ambacho naamini hata mashabiki zake wameona ni ghafla sana. Kama baba, kama mzazi, ni ngumu kulibeba hili, lakini hatuna namna kwa sababu ni sehemu ya familia, ndio tunaweza tukapata taarifa kamili kutoka kwako. Vipi kwa upande wa marehemu, labda familia, kama labda kuna mke, watoto ambao wamewaacha, kuna taarifa yoyote binafsi ya marehemu?
Kwa upande wa familia, marehemu ameacha mke na watoto wawili. Yeah, hao ndio marehemu ameweza kutuachia mke na watoto wawili. Yeah.
Msiba umeshajitokeza na moja kati ya kitu ambacho wengi wanatamani kufahamu labda ni mazishi. Taratibu za mazishi kama familia, labda kwa mashabiki zake tunaweza tukafahamu taratibu zimefikia wapi za mazishi, ni lini tunaweza tukampumzisha ndugu yetu na utaratibu utakuwaje?
Yeah, taratibu zinaendelea, lakini taarifa ya awali naweza nikasema Mungu akipenda siku ya Jumatano ndugu yetu Fredy Gordon Kiluswa atapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Sasa ni saa ngapi na ni wapi bado ni mchakato na majadiliano yanaendelea kufanyika ndani ya familia. Taarifa rasmi ikiwa tayari itatoka, lakini kwa siku specifically mpaka sasa ni siku ya Jumatano. Yeah.
Kama alivyozungumza baba hapa, taarifa itakujia kamili kabisa kwamba inajulikana atapumzishwa siku ya Jumatano, ila wapi watatupa taarifa. Naomba nikurejeshe nyuma kidogo. Yawezekana sisi wengine tunamfahamu Fredy baada ya kuingia kwenye sanaa, na iko hivyo. Wewe unamfahamu Fredy tangu akiwa Fredy. Hakuna yeyote anayemfahamu labda au hajawa mkubwa kwenye sanaa hivyo. Ni mtu wa namna gani ama alikuwa ni mtu wa namna gani mbali na sanaa?
Fredy naweza nikasema hii hali ambayo watu wanaiona kwenye tasnia kwamba ni mtu wa watu, si kwamba ni hali aliyokuwa nayo baada ya kuingia kwenye sanaa. Alikuwa ni maisha yake toka anakuwa. Alikuwa ni kijana mchangamfu, alikuwa anaweza kuinteract na watu tofauti tofauti, na hasa katika hiyo kesi ya sanaa ni kitu alikuwa anakipenda toka mdogo, na alikuwa anakiishi na kujaribu kupigania na kuona ndoto zake zinaweza zikafika pale ambapo anaona Mungu anaweza akamsaidia akafika. Kwa ile hali ya uchangamfu, ile ya kuwa mtu wa watu kwenye jamii, familia, ndugu, majirani, popote anapotokea Fredy basi unaona uwepo nao unabadilika. Kwa hiyo alikuwa na influence katikati ya groups za watu katika interaction. Kwa tumepoteza hazina katika familia, lakini vile vile tasnia naamini imepoteza mtu muhimu ambaye nyota yake ilikuwa sasa si tu inang'aa na kupenya Tanzania, nafikiri hata nje ya mipaka ya Tanzania jina lake lilikuwa tayari sasa na nyota yake inang'aa inaelekea huko, lakini sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Kwa kila kitu inabidi tushukuru Mungu, na naamini Mungu anaweza akatuletea Fredy mwingine. Alikuwepo Kanumba, hatukutegemea atakuwepo Fredy. Fredy yupo, Mungu anaweza akajalia tasnia akapatikana mwingine, lakini yote tunasema asante.
Neno zito sana, ni kweli, kwa sababu hatunaga kifo cha ghafla, kwa sababu kabla ya kuzaliwa tunajua umauti upo, ila namna gani tunaondoka hilo ni fumbo. Wito wako kama baba, yawezekana baadaye mke wa Fredy, watoto wa Fredy wakapata wasaha wa kutaka kusikia neno kutoka kwa baba kama baba mdogo, una kipi cha kuwaeleza?
Nachoweza kusema kwa sasa hivi tunahitaji utulivu, tunahitaji neema ya Mungu, tushike tuweke pamoja. Nashukuru vile vile hata kwa wasanii wamekuwa pamoja na familia, wana ndugu wamekuwa pamoja naye kama mke na watoto, na omba atulie. Atulie kwa sababu hakuna kipindi hichi kwa mtu yoyote aliyefiwa kinachokuwa ni rahisi, ni kigumu, lakini ninaamini Mungu atatupitisha salama baada ya msiba. Wapo wazee, wapo vijana ambao nao kwa namna moja au nyingine inawezekana wamewahi kukumbwa na changamoto kama hii. Mungu anaweza akawatumia kutengeneza faraja na kumtia nguvu na sote kusimama pamoja, maana mtoto wake ni mtoto wetu. Kwa sisi sote tuna jukumu la kulea familia katika njia moja au nyingine. Sana.
Baba, naomba nikuache upumzike, nirejee tena kusema pole. Labda kama kuna lolote ambalo sijakuuliza ungetamani wapenzi wa Fredy walifahamu, na mimi nimesahau kukuuliza, ama hata wafanyakazi wenzie kwenye sanaa walifahamu chochote, karibu.
Mimi neno moja naloweza kusema, kama tunampenda Fredy basi tuishi yale Fredy ambayo ametufundisha katika uhai wake. Tuishi yale ambayo Fredy amekuwa tumeona akiyafanya yaliyo bora, basi yale yaliyo bora tuweze kuyaboresha, yaendelee kuwa bora zaidi kwa manufaa ya kizazi hichi na kizazi kijacho, na kwa ujumla tasnia ya filamu nchini Tanzania iweze kufika pale ambapo wote tunadhani na wenyewe wanasanii wanadhani kwamba wanaweza wakafika kwa kuipeperusha bendera hii ya sanaa Tanzania. Vile vile tuendelee kushikamana kipindi hichi kwa pamoja. Tunahitaji faraja yao, wanahitaji faraja yetu, tunahitaji utulivu wao, wanahitaji utulivu wetu. Kwa hiyo tufanye kitu kimoja ili tuweze kumpumzisha salama kijana wetu Fredy.
Asante sana baba.
Asante sana, nashukuru. Karibu.
Asante. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, ni baba mdogo wa Fredy. Amezungumza kwa hekima kubwa sana, lakini mwisho alichokiomba ni mshikamano kwa wao kama familia, lakini pia hata kwa sisi ambao ni sehemu ya waombolezaji. Tutazidi kukujulisha kitakachojili. Kubwa zaidi tuendelee kumsihi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi kupitia matukio kama haya. Fredy alikuwa ni mzima, kijana mcheshi ambaye kiukweli alikuwa ni kipenzi cha wengi sana. Tazama picha zake nyingi utamwona akitabasamu, lakini hakujua kama siku ya jana ingekuwa ni mwisho katika dunia hii. Nadhani ni funzo na tuchukue nafasi sisi tulio hai sasa. Tusilaumu, tusilie sana, ila tunatakiwa tujiandae. Fredy saizi ameondoka, ni kumwombea azidi kwenda kupumzika mahali pema peponi, lakini tutumie kama nafasi ya sisi pia kujitathmini. Hii ni Hatua TV, iko nawe sambamba popote pale ulipo. Pole kwa Watanzania wote, lakini pia pole sana sanaa ya maigizo nchini Tanzania.